Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo limemkuta Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni Diamond bwana alikuwepo kule Songea akiwa na perform, na inavyosemekana ni kwamba wakati ana perform ni ghafla tu alirudisha maiki, alimpa maiki tena hakumpa hata mtu ambaye labda alikuwa ni DJ pale au mhusika pale stejini, bali Diamond alirudisha mic akampatia jamaa ambaye alikuwa anamrekodi na kamera, yani videographer wake. Videographer wake wakati wanashuka ndio akampa DJ ile mic. Na kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wadau wameona kama vile labda kwa namna moja au nyingine inasemekana kwamba Diamond kuna vitu ambavyo vilitokea on stage ambavyo havikumpendeza, yani hakupenda, ndio ikafanya Diamond aondoke ghafla, na hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa kikizungumzia huko mtandaoni kwamba Diamond imekuwaje akaondoka ghafla katika show yake. Sasa kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, kwa fununu ambazo tumekuwa nazo ni kwamba wakati Diamond ana perform bwana, kuna baadhi ya watu walikuwa wakimuita walikuwa wanamtaja Diddy. Umeona wakati Diamond Platnumz ana perform, inasemekana kwamba kulikuwa kuna watu walikuwa wakimtaja P DIDY, na ni kitu ambacho Diamond hakupendezwa nacho, akaona kwamba wanamletea michongo ambayo sio, akaamua a bounce. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na hiyo video leo imeenda viral kupitiliza. Ni kwamba katika page nyingi sana ukipita, basi moja kwa moja lazima utakutana na hiyo video ikiwa inamuonyesha Diamond wakati anashuka ghafla kabisa katika stage. Diamond amekuwa akishuka ghafla katika stage, na inachosemekana ndo hivyo kwamba wadau ambao walijitokeza pale, baadhi ya watu walikuwa wakimtaja Diddy wakati Diamond ana perform, kitu ambacho nadhani hakikumpendeza, ndio maana akaamua kubounce ghafla. So kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba Diamond amekimbia baada ya mashabiki kumtaja Diddy. Alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba bwana, nimezipata za ndani kabisa na ndio maana nilikuwa najiuliza nini, mbona nini kimetokea, mbona jamaa ameondoka mapema hivyo na kwa spidi kiasi kile. Kumbe kisa ni kwamba pale mashabiki walikuwa wanamtaja Diddy wakati yeye ana perform. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii video by the way jana ilisambaa sana, watu wakawa wameandika kwamba bwana, kwani nini kilitokea, mbona aliondoka ghafla? So hiyo ndo sababu ambayo inasemekana ili happen mpaka Diamond akashuka kwenye stage ghafla kiasi kile. So hii ni story ambayo sio kwamba tu labda imetrendi tu sehemu moja labda Instagram peke yake. Hapana, hii story bwana imetrendi mpaka huko TikTok. Ni kwamba tumepita TikTok pia tumekutana na hiyo story na wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba ila P DIDY, alafu kuna mtu mwingine amesema bwana, mimi mbona hili neno la P DIDY ninaliona sana, kwani P DIDY ndio nini? Kuna mtu hapa hajui nini ambacho kinaendelea kumhusu P DIDY, kwa alikuwa anatamani afahamu kiundani sana kuhusiana na swala hilo, maana amekuwa anakutana tu na hizo caption ambazo watu wanaandika P DIDY P DIDY na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Prince Kim anasema kwamba bwana, mimi pia nimeumia sana kwa sababu huna hela then unamdhihaki mtu aliyekuzidi kila kitu. Ya, hiyo ni comment ya Kim, lakini pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa Danford kutoka Kenya amesema kwamba bwana da aisee, kweli hata mimi pia imeniuma seriously. Bwana amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba hii issue yeye mwenyewe pia imemkera. Umeona eh? Kuna mtu mwingine hapa amekuja ametukana kwamba huo ni udash dash dash kumchafua huyu jamaa. Kwa nini mnamzungumzia? Kwa nini mnamtaja P DIDY wakati yeye anafanya kazi yake on stage? Kwa mndugu anasema kwamba kitu ambacho kimetokea kiukweli sio uungwana, mnatakiwa watu mjitambue. Umeona, kwa kuna watu wameona kwamba kama kweli hili swala lilitokea kwamba wakati Diamond ana perform alafu watu wakaanza kushout P DIDY, bwana, ni vitu ambavyo kweli si uungwana, ni vitu ambavyo havipendezi. Umeona bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana jamaa bwana ametoka huyo P DIDY akitoka jela kuna watu lazima ataishi nao, subirini muone. Kuna mtu amesema hivyo, lakini pia kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, wabongo tunapenda sana kuchafuana, kwa nini hatupendi kuheshimu vipaji vya watu? Bwana, inatakiwa uplay part yako. Kama huna mzuka mtu usiende kwenye show kuliko unaenda kutazama mtu amejitoa.
Anaonyesha uwezo aliokuwa nao, kipaji alichokuwa nacho, alafu kuna mtu anakuja kuweka maneno yasiyoleta maana. Hii issue hizi issue hazina mwelekeo wowote katika maisha. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anasema kwamba mtu kama Diamond ni msanii ambaye ni msanii mkubwa, kwa hiyo anatakiwa apate respect na sio kuropoka ropoka vitu kama hivi pale ambapo yeye anapofanya kazi yake. Unaelewa? Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa anasema kwamba kwani alimtuma mtu asimame kwenye media na kusema kwamba kuna vitu ambavyo tulifanya na P DIDY ambavyo siwezi kuvisema, si yeye mwenyewe alivisema. Okay, huyu amekuja kudondosha mzigo tena walawama kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka kwamba Diamond alishawahi kuhojiwaga akasema kwamba of course walienda kwa Diddy siku moja kabla ya siku ya sherehe ya uhuru wa Marekani. Kwa hiyo walipofika pale kwa Diddy bwana, walizuiwa wasirekodi na kuna vitu vingine ambavyo walivifanya ambavyo hawezi akavizungumzia na wala sio vya kupost. So hivyo ndivyo Diamond alivyozungumza, kitu ambacho hayo ndo maneno pekee ambayo yameleta ukakasi kwenye hii situation nzima baada ya hizi allegations ambazo zimekuwa zikimwandama P DIDY. Sasa na Diamond kile alichokisema kama vile hakutaka kuweka vitu bayana, kama vile kuna vitu fulani hivi vya siri vimehappen. Hicho ndo kitu ambacho wadau wameanza kuconclude na kuona kwamba huenda kuna mambo mengine labda walikuwa kuna vitu vingine ambavyo viliendelea ambavyo anashindwa kuvisema. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, ujue hii dunia kila unalolifanya one day litakugharimu. Yeye nyie nje endeleeni tu kumvuruga huyu jamaa. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, mbona mmemkera Mondi? Mtu ana plani zake za kuwa tajiri wa kwanza duniani. Bwana, alafu nyinyi mnakuja kumvunjisha moyo kiasi hiki. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wa Tanzania hivi mnajua kwamba moyo lazima utakuwa labda umemuuma. Assume kama ndo ungekuwa wewe unafanya show, unajituma, unatumia nguvu, alafu watu wanakuletea upuuzi wa kijinga, ndio maana ameamua kutimua. Okay, hiyo ni comment nyingine. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana Diamond Platnumz, songa mbele bwana, usiwasikilize, usiasikilize ya walimwengu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment, huyu anaitwa Mr Washington ameandika kwamba bwana, linda utu wako kwa gharama yoyote, pesa zinatafutwa tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba akiwa anawasisitiza na kuwasihi vijana walinde utu wao kwa gharama yoyote, kwani fedha zinatafutwa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba inauma, yani inauma kwa uchungu, yani kama analazimishwa kakaangu. Kuna mtu ameandika hivyo. So hii issue kwa jinsi ambavyo Diamond alivyoshuka, ukiangalia vizuri unaweza kuona kwamba alikuwa tu ameshuka kawaida, ameamua tu amalize show aondoke, lakini wengine ndo hivyo wameona kama vile labda kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, ndio maana ikapelekea ashuke ghafla, na hiyo ndo issue ambayo wadau walikuwa wanajiuliza, na ndio maana tukakutana na hizo comment kudai kwamba Diamond bwana, watu walikuwa wakishauti Diddy, na ndio maana akaamua kushuka kama vile walikuwa wamemboa, wamemkata vibe na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, lakini cha msingi zaidi hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.